Naam, kwa mara nyingine tena mwanasheria wa klabu ya Yanga Simeon Patrick ameamua kulizungumzia sakata la mchezaji Fei Toto ambalo limekuwa likiendelea TFF kwa muda mrefu. Akitumia ukurasa wake wa Instagram ameanza kwa kusema, kwa ridhaa ya wananchi mabingwa wa muda wote, naombeni kuongelea kwa mara ya mwisho sakata la mdogo wetu na kilichotokea jana. Mwanetu kwa mara nyingine tena aliandika barua ya kutaka kuvunja mkataba akaipeleka TFF akiwataka wavunje mkataba. Tulivyoitwa mbele ya chombo cha TFF chenye hadhi ya kimahakama, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Yanga, tuliweka mapingamizi manne. Moja, tunaamini kamati imeshasikiliza na kutoa maamuzi juu ya suala hili linalohusu uvunjifu wa mkataba, yani contract termination, kwenye maamuzi ya kwanza na ya review. Mbili, kwa kuwa suala hili limeshasikilizwa na kutolewa maamuzi hapo awali, hivyo mikono ya kamati imeshafungwa na sheria. Tatu, kwa kuwa mikono ya kamati imeshafungwa na sheria, kusikiliza tena hili suala, kamati haina tena mamlaka ya kusikiliza hili suala. Nne, pia mkataba unaotaka kuvunja wahusika ni Yanga na Fei Toto, ndio wana uwezo wa kuvunja mkataba. TFF sio wahusika wa mkataba huo, hivyo hawana uwezo wa kisheria kuvunja mkataba wakati wahusika hawajakaa kutaka kuvunja mkataba na kushindwana. Hoja hujibiwa kwa hoja. Mambo ya sijui mimi namwakilisha Drogba sijui nani hayatuhusu. Hata kama ungekuwa unamwakilisha Messi na Ronaldo, dakika 10 ni nyingi sana kujibu hoja. Mwisho, Fei ni ndugu yetu, anakaribishwa muda wowote kuja Yanga kuleta maombi ya kuvunja mkataba na atapewa baraka zote, na huu ndio msimamo rasmi wa Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, saidieni mpira wetu kwa kutoa elimu na taarifa sahihi, si kukata vipande vya video kwa lengo la kutengeneza content. Mna mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka la Tanzania na jamii inawategemea sana. Jumaa Mubarak. Hayo ndiyo maneno ya mwanasheria wa klabu ya Yanga ambaye ni Simeon Patrick akielezea kile ambacho kilitokea siku ya jana ya tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2023, ambapo maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli, wadau wamedondosha maoni. Huyu anajiita Jimmy Van Boy Simba anasema Fei anajichelewesha mwenyewe tu, yeye anapaswa kukaa na uongozi wa Yanga waangalie namna gani wanaweza kumaliza swala hilo. Huyu anajiita Muhammad anasema kuna mtu anaupala kama jiwe la Jahannam, ujumbe unamhusu, anafanya watu wa Mtwara tudharaulike. Hapa sisemi kitu, kiboko yenu ni kasi tu, sijui kwa nini dogo anajichelewesha yeye mwenyewe. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli, kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu mwingine anajiita Akio Tuwate anasema mbunge anapewa dakika 10 haelezee changamoto za jimbo lenye kata zaidi ya 30. Wewe unapewa dakika 10 uelezee mtu mmoja, unasema ni chache. Abubakar Mohamed anasema kaka, ukienda kwenye peji ya Salehe Jembe Fakti utakutana na hivyo vipande. Huyu mwingine anasema huyo wa vipande vya video ni Salehe Jembe Fakti, kila saa yeye anarusha tu. Lakini mwingine anajiita Hama Hama Ham, majina mengine ni ya hovyo kweli. Abubakar Mohamed anasema huyo wa vipande vya video kila saa yeye anarusha tu. Huyu mwingine anasema nimecheka hapo kwenye kumwakilisha sijui Drogba sijui Messi, alafu hii kesi ni lazima isikilizwe siku ambazo Yanga wanakuwa na matukio muhimu. Huyu mwingine anajiita Cute anasema andiko la kiume. Huyu mwingine anajiita Cliff Mwananchi anasema hakuna kitu napenda kama terminologies za sheria. Ilikuwa ndogo kuwa mwanasheria, ila malezi yakanifanya kuchagua taaluma nje ya hii. Ongela Simioni, hii taaluma ni tamu sana. Huyu anajiita Pela Lomeo anasema asante sana wakili wetu, tunakuamini sana na huo ndio ukweli, hakuna huruma kwenye sheria. Wakili msomi huna baya. Nasoma komenti mpaka sasa sijaona ya maana hata moja. Kiboko yenu ni kasi tu, sijui kwa nini dogo anajichelewesha yeye mwenyewe. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli, kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu mwingine anajiita Akio Tuwate anasema mbunge anapewa dakika 10 haelezee changamoto za jimbo lenye kata zaidi ya 30. Wewe unapewa dakika 10 uelezee mtu mmoja, unasema ni chache. Abubakar Mohamed anasema kaka, ukienda kwenye peji ya Salehe Jembe Fakti utakutana na hivyo vipande. Huyu mwingine anasema huyo wa vipande vya video ni Salehe Jembe Fakti, kila saa yeye anarusha tu. Lakini mwingine anajiita Hama Hama Ham, majina mengine ni ya hovyo kweli. Abubakar Mohamed anasema huyo wa vipande vya video kila saa yeye anarusha tu. Huyu mwingine anasema nimecheka hapo kwenye kumwakilisha sijui Drogba sijui Messi, alafu hii kesi ni lazima isikilizwe siku ambazo Yanga wanakuwa na matukio muhimu. Huyu mwingine anajiita Cute anasema andiko la kiume. Huyu mwingine anajiita Cliff Mwananchi anasema hakuna kitu napenda kama terminologies za sheria. Ilikuwa ndogo kuwa mwanasheria, ila malezi yakanifanya kuchagua taaluma nje ya hii. Ongela Simioni, hii taaluma ni tamu sana. Huyu anajiita Pela Lomeo anasema asante sana wakili wetu, tunakuamini sana na huo ndio ukweli, hakuna huruma kwenye sheria. Wakili msomi huna baya. Nasoma komenti mpaka sasa sijaona ya maana hata moja. Kiboko yenu ni kasi tu, sijui kwa nini dogo anajichelewesha yeye mwenyewe. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli, kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu mwingine anajiita Akio Tuwate anasema mbunge anapewa dakika 10 haelezee changamoto za jimbo lenye kata zaidi ya 30. Wewe unapewa dakika 10 uelezee mtu mmoja, unasema ni chache. Abubakar Mohamed anasema kaka, ukienda kwenye peji ya Salehe Jembe Fakti utakutana na hivyo vipande. Huyu mwingine anasema huyo wa vipande vya video ni Salehe Jembe Fakti, kila saa yeye anarusha tu. Lakini mwingine anajiita Hama Hama Ham, majina mengine ni ya hovyo kweli.